Karibu Tuzo Online.
Ndio basi la Simba hilo linaingia kwa ajili ya kuwaleta wachezaji wa wekundu wa mnyama kwenye mechi ya leo dhidi ya Kagera Sugar ambao kwa hivi sasa mechi ya mwisho dhidi ya Geita Gold walifanikiwa kuibuka na ushindi. Leo mambo yatakuwaje? Mnyama kashafika, kocha Zoran huyo anashuka na kikosi kizima akiwa na benchi lake la ufundi wanashuka taratibu. Wakati huo pia wanaendelea kushuka. Utakumbuka Mwananchi pia yupo huko Arusha kwenye mechi yake dhidi ya Coastal Union. Wanaendelea kushuka. Huyo ni kocha, benchi la ufundi la Simba likiendelea kushuka kwa hivi sasa, kocha Selemani Matola akiwa ameshuka. Hivi karibuni amekuwa akizungumzwa sana, wenyewe wanasema kocha amekaa muda mrefu sana, maneno yamekuwa mengi, lakini anaendelea kukinoa kikosi hicho kama kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Wachezaji bado hawajaanza kushuka na nahodha msaidizi wa kikosi cha Simba Shomari Kapombe anakuwa wa kwanza kabisa, anaongoza kwa mfano. Anatoka kwenye basi la Simba anaelekea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya mchezo wa leo dhidi ya Kagera Sugar. Msimu uliopita Simba ilipokea kichapo kwenye mchezo wa kwanza. Aishi Manula huyo Tanzania One amerejea kwenye mchezo uliopita kutoka kwenye majeruhi na sasa yuko fiti. Mohamed Hussein huyo pia nahodha msaidizi Kibu Dennis, Kibu D, Israel Patrick Mwenda, Mtu Chuma, Joash Onyango, Nelson Okwa, usajili mpya huu, anajua boli huyo, simuone mfupi, kwa sauti ya Ahmed Ali mwenyewe anasema anajua boli huyo. Namna hiyo wanaendelea kushuka kuingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, na huyo hapo mwamba Augustine Okrah, huku nyuma yake akiongozana na Enoki Nonga Baka Varane, lakini Sadio Kanouté naye huyo anaenda zake. Gadiel Mike, Moses Phiri naye huyo pamoja na Habib Kyombo. Safu ya ushambuliaji ya Simba hiyo ndio ambayo imeshuka hapo. Mohamed Ouattara kitasa kipya ndani ya klabu ya Simba. Beno Kakolanya, Mzamiru Yassin. Beno Kakolanya yeye ameitwa kwenye timu ya taifa baada ya kipindi kirefu kupita, lakini sasa amerejeshwa tena. Mkongwe Erasto Edward Nyoni. Benjamin Asukile anasema anamuhusudu sana Erasto Edward Nyoni. Mwamba Lusaka huyo hapo. Clatous Chota Chama, Triple C anajua boli huyo, anajua anachenga pia za maudhi, lakini ndo hivyo, naye anaingia ndani kwa ajili ya kujiweka sawa kwenye mchezo wa leo. Haya sasa, mzungu huyo, mlete mzungu namna hiyo, naye anashuka zake kwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Dejan Georgijevic, mwamba kweli kweli, anapendwa na kwa hivi sasa amekuwa gumzo, akizungumzwa sana, kila mtu akisema mlete mzungu, katungiwa na wimbo. Dr. Peter Banda, bwana mdogo huyo. Wenyewe wanajiita Tom na Jerry wakiwa na Pape Ousmane Sakho. Naam, na Pape Sakho naye yupo nyuma yake. Ni marafiki sana hawa na wamekuwa wakitaniana. Wao ndio wamemalizia malizia kushuka kwenye kikosi cha Simba kwa ambao walikuwepo ndani ya gari hili, na mlango umefungwa kumaanisha kwamba kikosi cha Simba ambacho kimekuja pengine ndo kimeisha, ama kuna mwingine anaweza kushuka, lakini ndio hivyo, mlango umefungwa, kikosi cha Simba chote kimeingia, na sasa ni kinachosubiriwa mechi dhidi ya Kagera Sugar. Mnyama atatoboa, atafanyaje hii leo? Atatoa kichapo ambacho wengi wanatamani Kuona akiendelea kufanya ama tofauti. Endelea kuwa nasi, subscribe, tutakuletea taarifa zote hapa hapa.